Timu ya 4A9 tunaendelea kupita kukusanya maoni ya Watanzania, ufahamu wao juu ya dawa ya 4A9, lakini maoni yao kwa ujumla, wana maoni gani baada ya T.R.Msigwa kukamilisha tafiti zake ambazo alianzia katika kata ya Kibaoni katika halmashauri ya mji wa Ifakara katika bonde la Kilombero kwa ujumla. Kwa hiyo tunapita kwa Watanzania kukusanya maoni, wana maoni gani juu ya 4A9 lakini kwa T.R.Msigwa kwa ujumla. Na nipo na moja kati ya Watanzania ambao nazungumza nao hapa, watakwenda kutoa maoni yao na ushauri wao juu ya 4A9. Ndugu, habari?
Salama tu, habari yako?
Safi. Ungependa kufahamu kwanza majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Godfrey Saidi Sagilo.
Ni mkazi wa maeneo gani hapa?
Ni mkazi wa hapa Kionjo, mtaa wa Kionjo hapa Ifakara.
Ni mwenyeji hapa Kionjo au umehamia tu?
Ni mzaliwa wa eneo hili kabisa.
Kabisa. Hapa Kionjo umeoa au upo tu wewe mwenyewe?
Amna, nipo tu mwenyewe, nipo kwenye familia tu nyumbani.
Sawa. Ningependa kufahamu wewe kwa upande wako unaifahamu vipi dawa hii ya 4A9 na unamfahamu vipi T.R.Msigwa kwa ujumla?
Mimi T.R.Msigwa namfahamu kama ndo mwanzilishi wa dawa ya 4A9. Na dawa ya 4A9 nilisikia kama miaka mitatu hivi iliyopita, lakini kuna kipindi cha katikati hapa ilikuwa isikiki tena, na nilikuwa nikisikia kwa kupitia redio Pambazuko FM.
Tunapita timu ya 4A9 kukusanya maoni kwa Watanzania. Wewe kama Mtanzania una maoni gani, una ushauri gani juu ya 4A9 na T.R.Msigwa kwa ujumla?
Mimi kwa mujibu wa maelekezo ya hiyo dawa niliwahi kusikia kwamba ilisaidia baadhi ya watu na kuna kipindi ikawa imepotea. Kwa hiyo ushauri wangu mimi nashauri ya kwamba Bwana Msigwa ajitahidi airudishe tena hiyo dawa ili kuendelea kusaidia watu wa Tanzania kwa ujumla.
Kwa wakati huu ambao ulikuwa unaisikia dawa ya 4A9 kwa watu tofauti tofauti, je, kuna mtu yoyote ushawahi kumsikia labda akisema au ulishawahi kusikia 4A9 ina madhara yote?
Hapana, sijawahi kusikia kama ina madhara yoyote.
Tunapita sasa kukusanya maoni kwa Watanzania. Je, kwa upande wako ushawahi kuona kuna timu yoyote ikipita kwa wananchi kukusanya maoni kama hivi tunavyopita timu ya 4A9?
Hapana, wewe ndio wa kwanza kukuona.
Kwa hiki ambacho timu hii ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R.Msigwa, kwa hivi ambavyo tunapita kukusanya maoni tofauti tofauti, una kipi cha kumwambia?
Bwana Msigwa, mimi namshauri ni jambo jema alilolifanya katika kufufua hiyo dawa ya 4A9 na aendelee kufanya hivyo kwa sababu lengo kubwa ni kuwasaidia watu wa Tanzania. Kwa hiyo anavyoendelea kufanya hivyo, endelea kufanya hivyo, inakuwa ni bora zaidi katika kuwasaidia watu.
Kuna baadhi ya vijana wanaaminiwa katika sehemu tofauti tofauti. Tunafahamu 4A9 inatoa ajira kwa vijana na vijana wanapata riziki kupitia dawa ya 4A9, lakini unakuta kuna baadhi ya vijana kutokosa hali ya uaminifu na kufanya mambo yasiyokuwa ya kiaminifu. Au unawaambia nini vijana kama hao?
Mimi nawaomba waache hilo jambo wanalolifanya kwa sababu sio vizuri. Sio vizuri kabisa.
Una kipi sasa cha mwisho cha kumwambia T.R.Msigwa lakini Watanzania kwa ujumla juu ya dawa ya 4A9?
Mimi nawashauri wa Tanzania kama dawa itarudi waipokee vyema kwa sababu ni dawa ambayo iliwasaidia baadhi ya watu. Kuna kipindi ilikuwa imepotea, lakini kama itarudi tena najua ilikuwa ni dawa nzuri, imesaidia sana baadhi ya watu wa Tanzania. Nilikuwa nasikia kwenye redio watu wameipokea vyema, walikuwa wanapiga simu, bwana mimi imenisaidia, nimepona nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo itakaporudi waisupport, ni dawa nzuri.
Sawa, mimi niseme shukrani sana kwa maoni yako ambayo umekwenda kuchangia juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R.Msigwa.
Nashukuru sana bwana.
Shukrani sana.